Na mtazamaji, bado unaendelea kutazama, hii ni The Morning Power Show kupitia Dodoma TV. Mimi ni Alfred Blahe, mwenzangu ni Mindi Joseph, na tumerejea sasa kama tulivyokujuza kuwa tukirejea tutakuwa ni sehemu ya Kigoda, na kwenye Kigoda chetu leo tunaye mgeni hapa, tunaye Athumani Sharifu ambaye huyu ni meneja uhusiano na masoko kutoka RUWASA, ambapo moja kwa moja tunafahamu ukisikia RUWASA kwa wale ambao wanafahamu wanajua ni watu ambao wanadili na ishu za maji. Kwa hiyo tunaye hapa ndani leo, tutazungumza naye mengi sana ambayo yanahusiana na swala zima la maji pia, na tutakwenda kufahamu hasa pengine mpaka sasa hali ilivyo katika eneo hilo, lakini pia tutaangalia mikakati iliyopo katika kipindi hiki ambacho tumeanza utekelezaji wa bajeti ya mwaka huu 2022/23. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa, mnaendeleaje habari za hapa studio?
Hapa ni kwema sana, bila shaka huko pia mnaendelea vizuri kabisa.
Tunaendelea vizuri. RUWASA tunasema RUWASA maji bombani.
Maji bombani.
Ndio.
Nilivyokutambulisha ni sahihi?
Ni sahihi. Mimi naitwa Athman Sharifu, ni meneja uhusiano na masoko wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, yani RUWASA. Kwa maana ya Rural Water Supply and Sanitation Agency.
Yeah. Hivi RUWASA na DUWASA vinatofautiana nini pale? Hebu tufafanulie hapo.
RUWASA ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria namba 5 ya huduma ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019 na ina wajibu wa kuhakikisha wananchi wanaoishi vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Sasa ukitofautisha na DUWASA ama na mamlaka za maji mjini, sisi tumewajibishwa kutoa huduma kwa upande wa vijijini. Na kwa upande wa mijini kuna hizi mamlaka za maji. Kwa mfano hapa Dodoma tuna mamlaka ya maji na usafi wa mazingira jijini Dodoma kwa maana ya DUWASA.
DUWASA.
Dar es Salaam tuna mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Dar es Salaam kwa maana ya DAWASA, na Tanga utakuta Tanga UWASA. Kwa hiyo hizi zote ni mamlaka ambazo zinahusika kutoa huduma ya maji maeneo ya mijijini. Kama DUWASA wanatoa maji katika eneo la jiji peke yake, pembezoni tunatoa sisi RUWASA.
Lakini nimewahi kushuhudia pia RUWASA mkihudumia maeneo yaliyoko kwenye maeneo haya ya jiji, yaliyoko pembezoni, kama yaliyoko pembezoni huko, labda tukichukulia kuna kijiji kimoja niliwahi kwenda kiko mpakani kabisa na wilaya ya Bahi huku, japo jina kidogo limenikimbia, lakini wakawa wanasema bana RUWASA ndo wanahusika na maeneo haya.
Tunashirikiana mamlaka ya maji mjini na sisi wakala wa maji vijijini tunashirikiana. Sisi wote tuko sekta ya maji chini ya Wizara ya Maji, na waziri mwenye dhamana anayo mamlaka ya kuwapa aidha mamlaka ya maji mjini kupewa eneo la RUWASA ama RUWASA kupewa eneo la mamlaka ya maji mjini ili kuhakikisha huduma kwa wananchi zinawafikia kwa wakati. Pale ambapo RUWASA wana uwezo wa kutoa huduma hata kama eneo lile ni la huduma ya maji mjini, basi RUWASA wanaweza wakatoa. Aidha kadhalika hivyo hivyo, yapo baadhi ya maeneo ambayo ni ya vijijini lakini RUWASA hawajafika. Mamlaka ya maji mjini katika mji husika wana uwezo kufikisha huduma eneo lile, huduma wanatakiwa wafikishe. Hayo yanawezekana na yapo maeneo mengi ambayo yanafanyika hivyo. Inategemea chanzo cha maji kipi kinaweza kuwa ni karibu kufikia wananchi katika eneo husika. Kama ni eneo la vijijini lakini eneo la mjini linaweza kuhudumia eneo husika, basi mwananchi hajui RUWASA, hajui DUWASA.
DUWASA.
Yeye anachojua ni serikali, na hizi zote ni taasisi za serikali kwa 100%. Hivyo hilo halina mashaka, hilo linawezekana kabisa.
Okay. Sawa. Na labda tuangalie kwenye eneo lenu ambalo nyinyi mnalihudumia sasa. Tangu kuanzishwa kwa mamlaka hii ya RUWASA, tunaona kwa kiasi gani pengine imeleta tija hasa kwenye eneo la maji huko vijijini ikilinganishwa na huko awali. Manake mara nyingi tulikuwa tunaona tu huko mjini ndio kuna hizi mamlaka DUWASA, kuna mabomba, lakini vijijini huko kuna changamoto kubwa.
Labda kwanza kabla ya kujibu swali hilo nianze kwanza historia ya RUWASA.
Kama ambavyo nimesema awali, RUWASA ilianzishwa mwaka 2019 Julai mosi kwa sheria namba 5 ya huduma ya maji na usafi wa mazingira ya 2019. Sheria hii ina mambo mengi, lakini kwa upande wa RUWASA imekasimu madaraka yale ambayo yalikuwa yakisimamiwa na zilizokuwa halmashauri za maeneo mbalimbali nchini. Kwa huduma ya maji vijijini hapo awali kabla ya 2019 Julai mosi zilikuwa zikitolewa na halmashauri. Tulikuwa na wahandisi wa maji chini ya mkurugenzi wa halmashauri. Mhandisi yule ndo alikuwa anahusika na masuala yote ya maji. Serikali ikaona utaratibu ule sio mzuri, ni vyema sekta ya maji kwa ujumla wake ikasimamiwa na wizara moja ambayo ni wizara mama, Wizara ya Maji. Kwa hiyo ikatoa mamlaka ya usimamizi wa huduma za maji vijijini kutoka kwenye halmashauri kuja Wizara ya Maji. Ndipo Wizara ya Maji ikaona busara sasa kuanzisha mchakato wa kuanzishwa kwa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, ambao sasa zile kazi zilizokuwa zinafanywa na halmashauri za kutoa huduma ya maji vijijini zifanywe na RUWASA. Sasa RUWASA tuna kazi kuu mbili. Kazi kuu mbili ikiwa moja ni kusanifu na kujenga miradi ya maji vijijini, lakini ya pili ni kusimamia huduma ya utoaji wa maji maeneo ya vijijini. Na kwenye ujenzi wa miradi hii inasimamiwa na ofisi zetu. Tuna ofisi ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na makao makuu. Kwa hiyo ngazi ya wilaya na mkoa wenyewe wanahusika na ujenzi wa miradi kule vijijini. Lakini sasa hii kazi ya pili ya utoaji wa huduma hii inafanywa na vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii. Kwa kifupi vinaitwa CBUSOs, yani Community Based Water Supply Organizations, ambazo na zenyewe zina utaratibu wake, namna ambavyo zinaundwa na namna ambavyo zinakuwa na bodi, na vyombo vya usimamizi wa utoaji wa huduma. Yani wanakuwa na kamati kama bodi ambayo yenyewe inachaguliwa ambao watasimamia mradi. Alafu kutokana na ile kamati wanatafuta sasa wataalamu. Unatakiwa kuwe na mhasibu mtaalamu ambaye amesomea mambo ya fedha, lakini pia kunatakiwa kuwe na fundi. Utaratibu huu zamani haukuwepo wakati hii huduma ya maji inasimamiwa na halmashauri kabla ya kuanzishwa kwa RUWASA. Kwa RUWASA tumeboresha. Tumesema ni lazima tuwe na fundi ambaye amesomea masuala ya maji, lakini pia tuwe na muhasibu ambaye amesomea masuala ya fedha, ili kuhakikisha mradi unapokuwa na changamoto, basi hawa wataalamu mafundi ambao wamesomea sekta ya maji wanaweza kutengeneza ule mradi, na kuwe na mhasibu ambaye atasimamia makusanyo na mapato ili fedha za umma zisipotee, kwa sababu hata kama ni jumuiya ya watumia maji bado zile ni pesa za umma.
Maji. Za umma.
Yeah.
Yeah. Okay. Umeeleza historia na kila mmoja inawezekana kabisa amepata picha ya historia ya RUWASA. Na turejee pale kwenye swali langu la awali ambalo niliuliza, baada tu ya kuanzishwa sasa kwa mamlaka hii, tunaonaje sasa mabadiliko kwenye eneo hilo?
Mabadiliko ya huduma ya maji vijijini ama sekta ndogo ya maji vijijini ni makubwa sana ukilinganisha tulipotoka na sasa tulipo. Wananchi ni mashuhuda kwenye hili. Wakati tunaingia madarakani, upatikanaji wa maji kabla ya mwaka 2019 ilikuwa ni wastani wa asilimia 64.2 hivi kwa maeneo ya vijijini.
Kwa maeneo ya vijijini.
Tangu kuingia kwetu sisi 2019 mpaka sasa ni takribani miaka mitatu na ushee. Tumeongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 64.2 mpaka asilimia 74.6. Utaona ni ongezeko la zaidi ya asilimia 9 la upatikanaji wa maji vijijini kwa kipindi cha miaka mitatu.
Mitatu.
Lakini pia tumeboresha masuala mazima ya ukusanyaji. Zamani makusanyo ya fedha kwenye miradi ya maji vijijini yalikuwa hayana usimamizi mzuri, na hivyo ni kawaida ukienda kwenye ziara kusikia jumuiya hii imefanya ubadhirifu wa fedha, jumuiya imefanya ubadhirifu fulani, na miradi pia kutokuwa endelevu kwa sababu hakukuwa na wataalamu ambao wanaisimamia ile miradi. Lakini kuanzishwa kwa RUWASA kumeboresha huduma ya maji.
Sambamba na usimamizi wa miradi ya maji vijijini ambayo imepelekea sasa wananchi wa vijijini kupata maji kwa zaidi ya asilimia 74 kwa sasa kutoka asilimia 64 ya awali. Sambamba na hilo, RUWASA tunaanzisha utaratibu wa makusanyo ya ankara za maji kwa kutumia utaratibu wa malipo ya kabla. Yani tunazo prepaid meters wataalamu wanaita. Yani unalipa kabla ya matumizi. Na tuko kwenye usanifu wa mradi huu ambao utakwenda nchi nzima. Kwa sasa tunafanya majaribio ya utaratibu huu kwa mikoa ya Dodoma, Morogoro, Shinyanga, Singida, Tabora na Mtwara. Maeneo haya tumeanza baadhi ya miradi kuzifungia hizi dira za malipo ya kabla ya matumizi kwenye miradi ya maji vijijini ili kudhibiti makusanyo na kuona namna gani tunaweza kuifanya miradi ya maji kuwa endelevu.
Ukisema malipo ya kabla maana yake ni kama ambavyo watu wananunua umeme kwenye luku.
Umeme kwenye waluku
Kwa hiyo maana yake mtu anaweza kujikadiria kwamba nataka nilipe maji ya shilingi 10,000.
10,000
Alafu anapata maji 10,000, 10,000 ikiisha maji yanakata.
ikiisha maji yanakata. Na tumefanya utaratibu huu kwenye baadhi ya maeneo, kwenye baadhi ya miradi hiyo ambayo nimesema kwenye mikoa husika ambayo nimeitaja, tumeona ufanisi mkubwa. Makusanyo yameongezeka kwa zaidi ya 100% na matumizi ya fedha yamedhibitiwa vizuri, kwa sababu zile fedha zinaingia moja kwa moja kwenye system. Hamna tena mwananchi kukaa na fedha za umma, ambapo alikuwa mwananchi anakaa kwenye kituo cha kuchotea maji anasubiria mteja aje ampe hela cash, alafu aitunze ile pesa ndio apeleke benki, na maeneo mengi benki unazikuta ziko mbali.
Ziko mbali.
Kwa hiyo wananchi walikuwa wakifanya ubadhirifu hapo awali, lakini kwenye haya maeneo utaona kumepatikana ufanisi mkubwa sana, na huo ndio mwelekeo wa RUWASA. Lakini katika swala zima la mwelekeo, RUWASA tunaongozwa na dira, mpango mkakati wa miaka mitano 2021 mpaka 2025. Pia tunaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM, chama tawala, ambacho kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi wanatutaka ifikapo 2025 huduma ya maji vijijini iwe 85%. Lakini sasa RUWASA tumejipanga namna gani tunalifikia hilo. Kwanza tumesema ile miradi ambayo inatoa huduma na uwezo wa kufanyiwa upanuzi kwenda maeneo mengine ya ziada, tumesema miradi ile ni lazima tuifanyie upanuzi ili wananchi ambao hawapati huduma ya maji na wako karibu na maeneo yale ambayo yana maji ya kutosha waweze kupata huduma ya maji. Lakini miradi ile ambayo ina changamoto tunaendelea kuifanyia ukarabati ili kuhakikisha na yenyewe inatoa huduma, wananchi waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Na pia tuko katika utaratibu wa kujenga miradi mipya ili kuhakikisha tunaifikia ile azma ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye dola ya kuhakikisha malengo yao waliotuwekea sisi kama watumishi wa serikali kuwa malengo yao na matakwa yao ifikapo 2025 tuhakikishe kuwa maeneo vijijini yanafika 85% ya huduma ya maji safi na salama.
Sawa, nikurudishe nyuma kwenye utaratibu. Pengine kwa wananchi ambao watashindwa kulipia kabla ya matumizi, je, hawatapata huduma ya maji? Na endapo pia hawatapata, kuna uwezekano wa kukatiwa maji moja kwa moja?
Hii ni kama utaratibu wa wenzetu TANESCO wa unalipa
Ndio unapata huduma.
ndio unapata huduma. Na labda nikutoe wasiwasi ndugu mwandishi, wananchi wengi wanapenda sana huduma hii kwa sababu sio tu inampa urahisi wa makadirio ya matumizi ya fedha, lakini pia unampa nidhamu ya matumizi ya maji. Kuna kabla ya kuanzisha utaratibu huu wa dira za malipo ya kabla, yale maeneo mwananchi alikuwa na uwezo wa kuosha ndoo ya maji kabla ya kuchota maji, anaosha ndoo karibu nusu ndoo nzima anaosha pale kwenye kituo cha kuchotea maji. Lakini akija na tokeni yake, akija na kadi yake ya kuchotea maji, hawezi akafanya utaratibu huo. Kwa hiyo Wale wasimamizi wa kituo cha maji mara nyingi walikuwa wanapata hasara kwa sababu walikuwa maji mengi yanatumika bila ya malipo, tunaita non revenue water, kwa sababu wananchi walikuwa wakitumia maji bila utaratibu, kwa sababu anajua akiosha ndoo pale au akifika pale akinawa miguu, ile bili inaendelea kwa mwananchi. Hilo moja. La pili, faida kubwa ya utaratibu huu ni kupata maji kwa masaa 24. Mwananchi akiwa na kadi yake anakwenda kituoni masaa 24 anapata maji, kuliko ukimweka mwananchi kusimamia kile kituo. Alikuwa yule mwananchi wakati mwingine analazimika kufanya mambo yake ya kijamii, anatakiwa aende ale, anatakiwa akafanye usafi, anatakiwa akahudumie watoto, wakati mwingine kama ni mama mwenye familia, kama ni baba naye anatakiwa aende akafanye shughuli nyingine. Lakini kwa sababu kile kituo kipo pale, anachotakiwa ni kuwa na kadi yake, anaweka masaa 24, hata saa 6 za usiku anakwenda anafungua maji yake anarudi. Hamna labda kuwa maji yatafunguliwa labda saa 12 asubuhi mpaka saa 4 kutakuwa hakuna maji, tutafungua tena labda saa 6. Utaratibu huo hautokuwepo. Kwa hiyo ni kutoe shaka kuwa wananchi wanaupenda sana utaratibu huu na wameufurahia, na naamini maeneo mengi wanatuomba tuwapelekee hiyo huduma. Kwa hiyo tuko kwenye kustadi hii teknolojia kuona pale ambapo tutaona inafaa kwa 100% nchi nzima tutakwenda kutumia dira za maji za malipo ya kabla maeneo ya vijijini.
Pengine ningetaka kupata ufafanuzi hapo kwenye hilo. Tunaona kwenye maeneo mengi ya vijijini watu wanapata maji kwa kupitia visima. Labda unaweza kukuta RUWASA wamechimba visima labda viwili vitatu kwenye kijiji. Wakati huo hakuna ile mifumo ambayo inasambaza maji kwenda kwenye zile kaya kule. Wengi wanaenda kufuata pale kwenye kile kisima. Hili litakwenda sambamba pengine na kuunganisha hii mifumo ambayo itakwenda kwenye familia kabisa, ama utatumika utaratibu gani wa malipo ya kabla iwapo kama mtafika kwenye utaratibu huo wakati watu bado wanatumia maji kwenye visima?
Kwanza, utaratibu wa huduma ya maji vijijini uko namna kama tatu hivi. Tuna visima vile tunaita vya mdundo, vya kupampu kwa mkono.
Yeah.
Lakini kuna visima kuna vituo vya kuchotea maji kwenye jamii. Kwa maana kijiji fulani labda kina watu labda 2000, 3000, unakuta kuna vituo vya kuchotea maji kama 10, 15 kwa ajili ya kuhudumia kile kijiji. Lakini tunao wananchi ambao wanaungishiwa maji majumbani mwao. Hivi sasa tunasisitiza sana wananchi kuunganishiwa maji vijijini, amini majumbani mwao.
Majumbani.
Kama ambavyo moto wetu unavyosema, kauli mbiu yetu, RUWASA maji bombani. Hatutaki tena mwananchi asumbuke kuweka maji kichwani kwenda labda umbali mrefu mita 5, 10, hata mita 400 kutafuta maji. Sera ya maji inasema umbali usiopungua mita 400 mwananchi apate maji, lakini haikatazi mwananchi wa kijijini kuunganishiwa maji ndani. Kwa hiyo tunahamasisha sana wananchi kuunga maji kwenye nyumba zao kama ambavyo mjini ilivyo.
Nyumbani kwake, nyumba zao wameunganishwa, yes.
Sawa? Kwa hiyo hata vile visima vya mdundiko vya kusukuma kwa mkono, pampu za mkono, hivi sasa tunavipunguza sana. Yani sio focus, sio mwelekeo wa RUWASA. Mwelekeo wa RUWASA hivi sasa ni wananchi kuwa na maji katika majumba yao. Kwa hiyo tunatoka huko kwenye vituo vya kijamii, tunatoka huko kwenye visima vya mdundiko, tunakwenda maji nyumbani.
Okay.
Huo ndio mwelekeo wetu.
Sawa.
Sawa, kwa upande wa vijijini pia kuna maeneo ambayo bado wananchi wana kilio licha ya kwamba kuna visima ambavyo vimechimbwa. Kwa mfano nilishai kwenda pale, ilikuwa ni Mlowa Bwawani, lakini kilio cha wananchi wanasema kwamba kisima ndio kipo kimechimbwa na RUWASA, yale maji yanakuwa ya chumvi, hayawezi yani kwenye matumizi yao pengine inakuwa ni shida. Nini ambacho kinasababisha pengine kisima kinachimbwa afu ndani yake kunakuwa na chumvi tena?
Nashukuru sana kwa swali zuri hilo. Ndugu mwandishi, maji kwanza yote kiasili ni masafi kama ya mvua. Kama vile unavyoona maji ya mvua yalivyokuwa safi, maji yote kiasili ni masafi.
Katika level ile. Maji yanachafuka kwa namna tatu. Yanachafuka kibiolojia, yanachafuka kifizikia na yanachafuka kikemia. Yanachafuka kibiolojia kwa maana maji wakati mwingine yanaingia vijidudu, na ndio maana unaambiwa ili upate maji safi na salama hakikisha maji unachemsha ama yanawekwa dawa ili kuua wale wadudu. Lakini yanachafuka pia kifizikia, kunakuwa na vumbi, kitaalamu inaitwa NTU, kiwango cha tope ambacho kiko ndani ya maji. Maji yanatakiwa asafishwe kuondoa tope ili mwananchi apate maji safi. Yanatakiwa yawekwe dawa kuua vijidudu ili maji yawe salama. Lakini kuna huu uchafuzi wa aina ya tatu ambao ni kemikia. Huu wa kikemia. Uchafuzi huu unakuwa na maji yanaweza kuwa na madini mbalimbali. Maji yoyote kwanza ni lazima yawe na madini. Kunakuwa na madini sulfur, unaweza ukakuta madini ya fluoride, unakuta madini ya calcium. Ukichukua hata maji ya kunywa haya ambayo tunauziwa bottled water, utakuta yamewekwa composition pale. Utakuta calcium, fluoride, sulfur, pH, yale yote ni madini ambayo na yenyewe yana muhimu katika mwili wa mwanadamu, na ukiyakosa yanaweza kuleta madhara, na yakizidi pia yana madhara.
Calcium yanaleta madhara.
Kwa mfano ukanda wa Singida na Arusha, maji yake unakuta yana fluoride nyingi. Ukinywa kama imezidi yanaweza kumletea mwananchi athari, na ndio maana tunakuwa na viwango vya madini katika maji kwa ujazo fulani. Sasa maji kuwa na chumvi inategemea aina ya ama eneo ambapo kile kisima kimechimbwa. Maana yake eneo ambalo kumechimbwa kisima kuna mwamba ambao una madini ya chumvi.
Chumvi.
Kwa hiyo maji yanapotoka akipita kwenye ule mwamba yanabeba zile chemical ambazo zinakuwa na chumvi, hatimaye yale maji kuwa na chumvi. Hata pale Gairo tuna mradi wetu mkubwa wa maji, lakini ule mradi maji yake yana chumvi. Kwa hiyo serikali imelazimika kuleta mtambo unaitwa reverse osmosis kwa ajili ya kutoa chumvi kwenye maji ili wananchi wa Gairo wapate maji safi na salama. Kwa hiyo maji kuwa na chumvi ya kwenye kisima sio kama serikali inaweka ile chumvi, no. Ni eneo ambalo kumepatikana maji, yale maji yaliyochimbwa kwenye ule mwamba kuna chumvi, hatimaye yale maji yanakuwa na chumvi. Maeneo mengine unakuta kuna fluoride. Sio tu maji yaliyochimbwa chini ya ardhi, hata yanayotembea ya mto ama ya chemchem na yenyewe pia yanaweza kuwa na madini ambayo sio rafiki kwa matumizi ya mwanadamu. Yanatakiwa aidha yapunguzwe ama yaondolewe yote ili maji yale yaweze kuwa safi salama kwa matumizi ya kibinadamu.
Pengine kwa Dodoma, changamoto kama hii inapojitokeza kwa upande wa wananchi, mnawasaidiaje mnapopata malalamiko ya namna hii?
Serikali kupitia Wizara ya Maji ina maabara za maji nchi nzima. Maabara hizi za maji kazi yake ni kupima ubora wa maji ili mwananchi aambiwe chanzo hiki cha maji, aidha maji haya kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu, kilimo, hata ujenzi. Hata ujenzi pia unatakiwa maji yake yawe safi na salama. Unapojenga jengo lako kama hii studio ama gorofa lolote, wataalamu wa engineering, wahandisi wanasema yale maji ya kujengea yanatakiwa yawe maji ambayo unaweza kunywa, ndio ujengee nyumba. Usichukue maji yenye tope, manake ukichanganya simenti inaweza ikasababishia jengo lako lisiwe madhubuti, tetemeko likatokea ama hitilafu ndogo, jengo likaanguka.
Likadondoka.
Hata ujenzi wa jengo unatakiwa utumie maji ambayo unaweza kunywa. Hiyo ndio uhandisi. Kwa hiyo serikali ilichokifanya imehakikisha imeweka maabara za maji nchi nzima, kuwa we mwananchi usitumie maji katika matumizi yoyote mpaka uyapime. Haya maji nataka kwa ajili ya kilimo. Kilimo gani? Yale maji yapime. Je, yanafaa kwa ajili ya kilimo hichi? Haya maji nataka kwa kunywa. Je, yanafaa? Hata kwa kuoshea magari. Unaweza kuoshea magari ukawa unaharibu rangi za watu kwa sababu maji yako hayajapimwa. Kwa hiyo kila matumizi ya maji ni lazima yapimwe, na serikali jitihada iliyofanya ni kuhakikisha imeweka maabara. Kwa hiyo ni jukumu la Mtanzania, jukumu la mwananchi, kabla kufanya matumizi yoyote ya maji yake ahakikishe anapeleka maabara ya maji ili maji hayo yapimwe.
Na hapa Dodoma pia tunayo maabara ya maji mkabala na ofisi za DUWASA. Kwa hiyo maji yoyote ambayo unataka kwa matumizi yoyote ni lazima uhakikishe yanapelekwa maabara za maji, yanapimwa. Nenda maabara, waambie nataka kupima maji, watakuuliza maji yao unataka kuyatumia kwenye matumizi gani, watakushauri yanafaa ama hayafai. Kama hayafai yafanyeje ili yafae, wao watakushauri vizuri.
Katika hili pia wananchi wengi hawana elimu zaidi kwamba wanapaswa kabla ya kutumia hayo maji wayapeleke maabara kwa ajili ya kupimwa. Mnafanya nini hapa kuhakikisha kwamba mnafikisha elimu hii?
Na labda cha kuongezea pia hapo, kuna watu ambao wanachimba visima vyao binafsi majumbani. Yaani yuko huko maji ni changamoto, anachimba kisima chake. Mnawawekea utaratibu gani na wao pia hata akishachimba kisima, kwa sababu kuna watu wengine watahitaji maji pale, kuna wengine ambao wanachimba wanaanza kuwauzia watu wengine ili wapate maji ambao ni safi na salama, lakini pia kuyafikisha kwenye hizo maabara.
Sawa, nitakujibu baadaye. Nianze na la ndugu mwandishi hapa. Tunajitahidi sana kutoa elimu kama hivi ambavyo leo hii niko katika studio za Dodoma TV kuongea na wananchi wa Tanzania na majirani zetu ambao wote wanatupata kupitia kama mnazo channel za social media, kuwa mwananchi anapaswa kupima maji yake kabla kufanya matumizi yoyote.
Yeah, zipo.
Lakini tunashiriki maonesho mbalimbali, lakini tunafanya warsha mbalimbali. Haya yote yanaelimisha. Nikija katika upande wa wananchi ambao wanachimba visima binafsi, kwanza kuna utaratibu. Mwananchi haruhusiwi kuchimba kisima mwenyewe, hata kama ni shamba lake, ni eneo lake. Ni lazima aende kwenye ofisi za bodi za bonde husika. Tanzania tuna mabonde 9 ya maji. Tuna bonde, mfano bonde la Kati ambalo linachukua sehemu ya Dodoma, Singida na baadhi ya maeneo ya Manyara. Tuna bonde la Mto Pangani ambalo linachukua mikoa ya Manyara, Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Lakini tuna bonde la Wami Ruvu ambalo liko mkoa wa Pwani, Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dodoma, kwa sababu mipaka ile ya mabonde haitegemei mipaka ya kisiasa. Yenyewe ni mipaka ya kihidrolojia, mipaka ya kimaji. Hiyo ndio ambayo inatengeneza haya mabonde. Lakini tuna bonde la Ziwa Rukwa, tuna bonde la Ziwa Victoria, na haya mabonde yapo mabonde mengine ni mabonde shirikishi, kwa maana nchi zaidi ya moja. Kwa mfano Ziwa Victoria, bonde la Ziwa Victoria utakuta tunashirikiana na nchi Kenya na Uganda. Tuna bonde la Ziwa Tanganyika, utakuta kuna nchi Kongo tunashirikiana nao, Tanzania. Kwa hiyo yapo haya mabonde. Haya mabonde ndio yenye dhamana ya usimamizi wa rasilimali maji nchini, na maji hayo yako chini ya ardhi na yale ambayo yako juu ya ardhi. Kwa hiyo ili mwananchi achimbe kisima ni lazima ahakikishe anapeleka taarifa zake, anaenda kuomba kibali ofisi za mabonde ili aruhusiwe kuchimba kisima. Na kisima ni lazima watu wafanye utafiti, hapa pana maji? Na kufanya utafiti huo ni hao hao ofisi zetu za mabonde. Kwenye ofisi za mabonde watasema sawa, hapa utapata maji na hapa hautopata maji, na haya maji hapa utayapata kwa umbali gani. Na wao wakishamaliza kukushauri hivyo, aidha una kampuni yako binafsi ama una kampuni ya serikali ambayo itakuchimbia, ni lazima wakwambie peleka haya maji maabara ya maji ili yapimwe yaonekane yana ubora gani.
Kuna wananchi ambao wanachimba maji ya kunywa kwenye hivi visima vifupi. Unakuta wananchi wamekusanyika wanachimba kisima chao kina kifupi, sio kirefu, wanatumia kwa kunywa. Usalama wao pia unakuwaje katika hili? Kwamba wanaangalia eneo kwamba hapa tukichimba tunapata maji, kina kinakuwa ni kifupi, sio kirefu.
Yapo hayo maeneo, na yapo pia baadhi ya maeneo serikali imefikisha miundombinu ya maji, mwananchi anagoma kuchangia kwa sababu anasema nilikuwa nikitumia haya maji tangu zamani. Kwa hiyo mwingine anasema maji haya yana dawa, hayafai. Lakini kama serikali Tunashauri pale ambapo pana mradi wa serikali, wananchi waendelee kutumia maji ya serikali kwa sababu yana uhakika kwa 100% kuwa ni maji safi na salama. Ingawaje kutokana na matumizi unaweza ukawa chombo chako kisiwe salama. Ndio maana tunashauri kabla ya kuyatumia yale maji uyachemshe. Kwa hiyo hata wananchi ambao wako hayo maeneo, aidha serikali ambao bado haijafikisha huduma ya maji ya bomba, wanachota maji kwenye vyanzo ambavyo sio rasmi, tunawashauri na kuwasisitiza wahakikishe yale maji wanayachemsha kabla ya kuyatumia. Aidha kama wanatumia kwenye kufua hakuna shida, lakini kama wanatumia kwa ajili ya kunywa, yale maji wayachemshe ili waendelee kuwa salama. Ni kweli inawezekana walikuwa wakiyatumia maji kwa kipindi kirefu bila kuchemsha na hawakuwa wanapata shida yoyote haswa ya matumbo ya maradhi, lakini jamii hivi sasa imeongezeka sana. Jamii ni kubwa, mifugo imekuwa mingi, kwa hiyo maji yale yanaingia sana bakteria ambao wanaweza wasiwe rafiki katika miili yao na kuwaletea madhara. Kwa hiyo wale wananchi ambao bado hawajafikiwa na miradi ya maji rasmi ya serikali, wanapotumia yale maji yao wahakikishe wanayafanyia, wanayachemsha au wanaweka dawa kwa mujibu wa ushauri ambao watashauriwa na wataalamu wa maji. Wasiweke tu dawa wenyewe kwa sababu wao hawana utaalamu huo, wanaweza wakaongeza dawa zikawa nyingi, baadaye ikaleta madhara katika miili yao. Kwa hiyo kama watashindwa kutumia dawa, wayachemshe, haswa wanapotumia maji kwa ajili ya kunywa au kutengenezea juisi. Wengine wanatengeneza juisi, umeme hivi sasa mpaka vijijini umefika, ana blender yake anatengeneza juisi, amechota maji kwenye makorongo, anatengeneza juisi yake, baadaye inamletea madhara. Kama anatengeneza juisi ama maji ya kunywa, wahakikishe wanachemsha ili yawe safi na salama.
Sawa, kwa sababu ya muda tunapelekea mwishoni, na wakati tunazungumza, wakati unasema ulizungumzia kuhusu kuanzishwa kwa RUWASA mwaka 2019, ukasema asilimia ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini ilikuwa ni asilimia 64, lakini kwa miaka mitatu hii tayari mmefika kwenye asilimia 74. Mwelekeo ni kwenda kwenye asilimia 85 ifikapo mwaka 2025. Tuna miaka mitatu au miwili na nusu kufika 2025. Tunaona tunafika kwenye hizi asilimia 85 kulingana na jitihada ambazo zinaendelea kwa sasa.
Matumaini na kwa namna ambavyo tumejipanga, tuna uwezo wa kupita 85% kwa sababu ile yani kwa uchache
Nilikuwa najaribu kuangalia 64 2019 mpaka miaka mitatu tukafika 74 ni asilimia 9-10. Sasa kutoka 74 mpaka 85 tuna 10, 11 hivi, ambayo ilikuwa ni miaka mitatu na bado tuna miaka miwili na nusu, na ndio maana nikataka kuona je, kasi na matumaini yaliyoko ni tunafika.
Tutafika na mategemeo tutavuka 85% vijijini ifikapo mwaka 2025. Na hii inanipa ujasiri wa kusema haya kwa sababu nyuma tulikuwa na changamoto kidogo ya rasilimali fedha. Utakumbuka bajeti za Wizara ya Maji zilikuwa mara nyingi hazizidi 50%. Chini ya 50% ukifunga mwaka. Kwa mara ya kwanza mwaka jana wa fedha tumefika 95% ya bajeti ya huduma ya Wizara ya Maji. Hiyo peke yake ni kiashiria kizuri kuwa rasilimali fedha ambao ndio mwarobaini wa utekelezaji wa miradi ya maji vijijini inakwenda vizuri. Lakini wadau wa maendeleo, tuna wadau wengi hivi sasa wa maendeleo ambao wanachangia katika sekta ya maji haswa vijijini. Tunao Benki ya Dunia, tunao msaada kutoka Benki ya Uingereza, zamani tulikuwa tunaita DFID. Tunao shirika la maendeleo la Ujerumani GIZ, tunao UNICEF, tunayo mashirika ya dini. Wote kwa sababu ya ufanisi na umahiri wa utendaji kazi wa RUWASA wanaleta fedha na wanaleta fedha nyingi sana za utekelezaji wa miradi ya maji vijijini. Lakini pia tuna mfuko wa maji, mfuko wa taifa wa maji, lakini bado tuna mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo vyanzo vya fedha sio tatizo tena, tatizo ni kujipanga namna gani tunaweza kutekeleza miradi kwa haraka ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi Na salama. Lakini utakumbuka kuna fedha za mapambano dhidi ya uviko. Tumepata zaidi ya karibu bilioni 80, zaidi ya bilioni 70 za huduma ya maji vijijini. Hizi zote kwa pamoja zinaenda kuongezea kasi ya utekelezaji wa miradi ya maji vijijini. Mwaka huu tuna zaidi ya miradi 1000 ambayo tunatakiwa kuitekeleza. Ipo miradi zaidi ya 600 ambayo inaendelea kutekelezwa na ipo mipya ambayo tutaanzisha zaidi ya miradi 300. Kwa pamoja hii utaona ikija ikikamilika ni kiwango kikubwa sana cha huduma ya maji itafikia wananchi vijijini. Kwa hiyo kwa asilimia 85 sina mashaka kwa namna ambavyo tumejipanga. Na utakumbuka awali nilisema pia tunapanua ile miradi ambayo inaendelea kutoa huduma, lakini tunakarabati miradi ya zamani, lakini tunajenga miradi mingine mipya.
Mipya.
Hii yote kwa pamoja lengo ni kuhakikisha tunafika asilimia 85. Na si 85, tunataka ifikapo 2030 tuhakikishe Watanzania wote waishio vijijini kwa asilimia 100 wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Sawa. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi hapa studio leo. Kwa sababu ya muda inabidi tumalize. Cha kumalizia kwa watu ambao wanatutazama hivi sasa.
Niwaambie tu serikali iko kazini kwa msaada mkubwa ambao tunaupata kutoka wizarani, Wizara ya Maji, na kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. RUWASA tutamfikia kila mwananchi kijijini kupata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza. Vijana wako kazini, vijana wanaendelea kupambana kuhakikisha wananchi wa vijijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Tunasema RUWASA maji bombani.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.